E bwana, haya ndio magoli ambayo Yanga wamefungwa dhidi ya Al Ahly, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa kundi B. Bwana, Yanga kwa mara ya kwanza wanapoteza mchezo wa kwanza kwenye kundi hilo na Al Ahly wanaendelea kuweka rekodi ya kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mkali, lakini tumeona namna ambavyo uzoefu, ubora wa wachezaji wa klabu ya Al Ahly umeamua mchezo baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na Mohamed Trezeguet, moja kati ya nyota ambaye ameng'ara sana na ndiye ambaye alikuwa nahodha wa kikosi hicho. Kwa hiyo Yanga bwana amepoteza mchezo huo dhidi ya Al Ahly na kundi sasa, Al Ahly anaongoza akiwa na pointi 7, Yanga wako nafasi ya pili akiwa na pointi 4, wakati nafasi ya tatu yupo FAR Rabat pointi 1 pamoja na JS Kabylie naye akiwa na pointi 1. Kwa hiyo watakapokutana JS Kabylie na FAR Rabat tutajua nani ambaye anapanda pale juu kwa maana ya kumuondosha Yanga ama kusalia nafasi ile ile ya tatu, kwa sababu tunafahamu kwamba kama FAR Rabat atashinda kwa idadi ya nyingi ya magoli basi atamuondoa Yanga nafasi ile ya pili na kuweza kupanda nafasi ya pili. Kwa hiyo iko hivyo, lakini hayo ni moja kati ya magoli ambayo Yanga wameweza kuyaruhusu dhidi ya Al Ahly, lakini Yanga waliweza kupata nafasi kadha wa kadha lakini hawakuweza kuzitumia, lakini Al Ahly wana kupitia kwa nyota wao Emam Ashour, moja kati ya nyota ambaye kiukweli anaujua mpira, ni moja kati ya nyota ambaye hakika unaweza ukasema amezaliwa akiwa na ufahamu mpira, ameubonda kweli kweli, amepiga zile outer pass za maana kweli kweli, amepiga vibao sana mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota ambaye pia alikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo Yanga bwana wamefungwa goli 2-0, lakini pia tukiona namna ambavyo makosa ya klabu ya Yanga yameweza kuigharimu timu yao. Pasi ya Mudathir Yahya ilisababisha Yanga kuweza kuruhusu goli la pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Yanga hawakuwa vizuri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo iko hivyo bwana, Mohamed Trezeguet amepeleka kilio kwa Yanga baada ya goli lake la kichwa, goli la kwanza dakika 45 zilikuwa zimesalia sekunde kabla ya kwenda mapumziko, lakini pasi ya Emam Ashour, Mohamed Trezeguet anaweka kambani tena. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota ambaye ameonyesha ukubwa wake ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kama uliutazama unaweza kuona pia hata goli la kichwa la Mohamed Trezeguet aliruka juu na alikuwa akikabana na Israel Patrick Mwenda ambaye ukiangalia kimo ni vitu tofauti. Kwa hiyo kimo cha Mohamed Trezeguet kilimfanikisha ama kilikuwa faida kwa Al Ahly mara baada ya kuweka kambani. Kwa hiyo iko hivyo bwana, Yanga wanarejea sasa kwa ajili ya kujipanga na michezo mingine, lakini mchezo umetamatika na Yanga wamekubali matokeo. Sasa nimepita kutazama comment kupitia kwenye baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, pengine mashabiki wamepokeaje matokeo hayo, bado wana imani na kikosi chao? Bwana huyu anasema sio mbaya wanaume, next game New Amaan Complex, hatujamalizana nao wananchi. Mwingine anasema sio lazima tu tunalaumu tu ama kukosoa tu wachezaji, wamepambana kwa timu hii, robo fainali ni uhakika, viva wananchi. Mwingine anasema tutarudi tukiwa vyema zaidi. Mwingine anasema we win together, we lose together. Yes, anasema akiwa na maana kwamba wanashinda pamoja na wanapoteza pamoja. Anasema kama unaamini Yanga tunafuzu, gonga like hapa. Huyu anasema sinaga kawaida ya kucomment kwenye ila ukweli useme kwamba Yanga kwanza just wow, ni full package kutokana na quality player ambao wameongezwa kwenye dirisha dogo, imefanya ionekane Yanga quality yake iko juu, lakini tukubali tukatae, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga viongozi mnapaswa kuwapa thank you kulingana na ubora tulionao. Mfano aina ya mchezaji kama Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri mno, ila kwa kaliba ya ubora wa Yanga kwa sasa haimuhitaji muda. Pili, mchezaji kama Prince Dube, Mpumelelo Dube kadhalika hahitajiki kwenye kikosi cha Yanga kwenu viongozi, tunajua mna weledi mzuri wa kutambua mchezaji bora katika wakati bora. Asanteni Yanga bingwa. Yes, amecomment hivyo. Mwingine anasema leo imekuwaje? Huyu ni Baba Njera, moja kati ya ma creator wa content za mtandao. Yeye anasema hii imekuwaje? Mwingine anasema we will get back stronger. Mwingine anasema sio kwa ubaya, ila Mudathir akimaliza msimu inatosha. Anasema nimeumia sana. Mwingine anasema good game. Mwingine anasema we will be back stronger. Mwingine anasema pengine hii ndio mechi ngumu kati ya zote tunazocheza kwenye hili kundi, tutulie tu, tuchange karata zetu vizuri, tunafuzu. Mwingine anasema always next time. Anasema Diarra naye binadamu kuna kuchoka. Sema da, ila si mbaya but still tuna timu nzuri na tunajivunia. Unasema timu tunayo, tukutane Zenj. Sema yao anastahili kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Unasema sina kawaida sina cha kuwadai wachezaji wetu, tumeshapoteza pointi 3, tuombe uzima tuzichukue Zanzibar, naomba tusifanye makosa. Unasema ushawahi kuweka soda kwenye friji siku nzima alafu unarudi kazini unakuta bado za moto. Unasema Zanzibar tunapiga goli 3 kama tuliweza wabruza sawa chuma 4 hii yetu mbona. Sema kila mtu ashinde kwake, tunangoa ngoja. Unasema alivyotoka Damaro tu nikajua mechi imeisha. Unasema mchezo wote unahusisha akili, Mudathir hatakiwi kucheza. Unasema anaambiaga kila siku Mudathir sio mchezaji amsikii. Sema sio kwa ubaya, ila Mudathir bado hana match fitness, bado alivyoingia amesababisha goli la pili kwa kupoteza mpira kizembe, na pia alisababisha almost tufungwe goli la tatu kwa kupoteza mpira tena kizembe. Alionekana amechoka sana, yote sababu ya match fitness hana. Sema ndo mpira, ila tuna kikosi kizuri sana, tumecheza mpira mzuri, Zenj hawatoki. Nasema mtachomoa kipindi cha sawa. Nasema tujitahidi kusomesha sawa. Mnasema viva wananchi. Mnasema first of all nipe tu timu yangu pole, then nichambue mpira kidogo. Goli la kwanza beki aliyekaba ni wa ovyo sana. Pili Diarra hakuonyesha ubora wake pale. Alafu goli la pili kocha poor decision, huwezi kutoa beki za pembeni na kuacha za kati pekee. Ona Job alivyopinduliwa pale na kupigwa goli la Kef tatu. Pacome kuna namna jiji la Dar na mtafuna uwezo wake siku hizi hana shoot ya accuracy na hata kidogo anabutua sana. Nimemaliza kwa uelewa wangu. Yes, yeye ametoa maoni yake na amechambua kwa namna ambavyo aliutazama mpira. Kinasema tumefurahi. Mnasema mimi naamini tutafanya kilicho bora kwetu, sio mbaya. My team imepambana, makosa yatatokea tu kazini, lazima kuwe na kazi jamani, inshallah we will do our best next match. Daima mbele nyuma mwiko. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kupoteza mchezo dhidi ya Al Ahly kwa magoli 2-0. Kwa hiyo ndicho ambacho nimeona nikujuze na nikupitishe kwa mashabiki wa Yanga wanazungumza nini mara baada ya matokeo, lakini hayo ndio.